Kimsingi, ndugu viongozi wenzangu, mambo yanayofanyika pale shuleni kwetu, kwanza kuna swala la utoaji wa motisha. Motisha zipo kwa upande wa zinatolewa kwenye upande wa walimu, lakini pamoja na wanafunzi. Kwa mfano, mwalimu akifanya vizuri pale shule ya msingi Igwachanya kwenye somo lake anapewa motisha A au A moja inanunuliwa kwa shilingi 1,000 fedha. Lakini pia hii motisha hata kwa mtoto, mtoto akifanya vizuri na unamwambia kabisa kwamba ukifanya vizuri na wewe utapata zawadi. Zawadi kwa upande wa watoto mara nyingi tunatoa vifaa vya kusomea na kujifunzia, kwa mfano peni, penseli na vitu vingine ambavyo vinawasaidia watoto katika usomaji na ujifunzaji. Kitu kingine ambacho kinafanyika, kuna muda wa ziada. Kuna muda wa ziada kila siku, kuna ratiba ambayo imewekwa asubuhi. Achana na muda wa serikali, ratiba inaanza saa 1 kamili asubuhi, ambapo kila mwalimu anajijua, inatakiwa aingie afundishe. Inapoanza ile ratiba ya muda wa serikali, basi tayari wale watoto watakuwa wameshafundishwa kipindi kimojawapo. Lakini baada ya hapo kuna baada ya saa 9 na dakika 20 pia kuna muda wa ziada ambayo walimu wanajitolea wanafundisha ili kuhakikisha tunawasaidia watoto wetu. Huwa tuna utaratibu wa kuandaa hawa watoto wa darasa la sita kwenda darasa la saba mapema. Unajua wale watoto wanapokuwa wametoka, kwa mfano saizi la saba wameshatoka. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kuandaa hawa watoto wa darasa la sita ambao ni la saba wa mwakani, ikiwa ni pamoja na kuanza kuwafanyisha mazoezi ya majaribio mbalimbali ili tuwajue na kuwatambua kwamba hawa watoto uwezo wao upoje na tuone namna gani ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kuwasaidia. Lakini pia kuna majaribio. Majaribio yanayofanyika mara nyingi huwa kila wiki tunafanya majaribio na yanasahihishwa kwa kina. Tunafanya tathmini kwa pamoja kupitia vikao vyetu. Tukishafanya tathmini, tunajua changamoto za darasa kwa ujumla, lakini kwa watoto mmoja mmoja, ili kuona namna ya kufanya nini, namna ya kuwasaidia. Lakini pia mbinu nyingine ambayo inatumika huwa kuna muda ukifika wale watoto wa madarasa ya mitihani, kuna watoto wengine yani hata kama ni kweli shule inafanya vizuri, lakini bado kuna watoto ambao utakuta uwezo wao ni mdogo sana, kwa hiyo wanahitaji nini? Kuwa karibu na kwa kuna muda mwingine huwa tunagawana wale watoto ambao wako chini pale. Kwa mfano mtoto anaweza kuwa anaitwa Esther, sio? Basi wewe kuanzia leo utaitwa Baba Esther. Inakuwa ni jina zuri tu, sio jina baya kwamba yeye ndio mwalimu aliyefanya mtihani, kwa hiyo yeye ndio wa mwisho. Hapana, lengo awe karibu na yule mtoto, na yule mtoto anaambiwa, bwana wewe sema changamoto ni nini. Kila testi au jaribio linapokuwa linafanyika, yule mtoto mtu wake wa kwanza au wa karibu kuwasiliana naye ni yule mwalimu. Nafanya hivyo, mwisho wa siku hata kama wale watoto walikuwa chini, wengine unaweza kuona ndio hivyo, shule alikuwa haipendi, mwisho wa siku anasogea, anakuwa karibu, anaipenda shule, na mwisho wa siku utakuta anafanya vizuri kwenye majaribio yake, mwisho wa siku hata kwenye mtihani wa taifa. Lakini kitu kingine ni ushirikishwaji, uwazi na kuweka mikakati ambayo inatekelezeka. Sababu hii mikakati unaweza kaweka na kama hamna ufuatiliaji ndani yake, mambo ni yale yale, mnakaa mnajadiliana, lakini kumbe kuna mmoja wenu ana delay. Kwa hiyo pale kwenye ushirikishwaji, uwazi na ushirikishwaji kwenye jamii, zipo kamati ya shule ambayo ndio tunashirikiana nao, kila kinachofanyika pale shuleni wanafahamu kamati ya shule. Lakini pia kwenye kila darasa, kwa mfano kama darasa la nne au darasa la saba, huwa kuna uundwaji wa kamati ambazo hizo kamati kazi yake huwa sisi tunaziita ni kamati za kuratibu mambo ya taaluma kwa mwaka husika. Hizo kamati ni kiungo kati ya walimu au watumishi wa pale shuleni pamoja na wazazi. Lakini pia hata walimu, unajua mwalimu unaweza kusema mwalimu yuko kufundisha, lakini inatakiwa pia kufuatilia. Kwa hiyo lazima yale majukumu ambayo mwalimu na umempa ni vema ukafanya nini, ukawa unamfuatilia. Ratiba ile, ratiba kuu ipo, je, anaifuata? Unaweza kuona ameenda tu darasani kila siku anafundisha kitu hicho hicho, mambo hayaendi. Lakini pia kuna swala lingine ni team teaching. Team teaching Sisi tumeona kama inatusaidia kwa sababu huwezi kuwa mwalimu ukawa unajua yote. Hapana. Kwa hiyo kama kuna sehemu mtu anakutana na changamoto, labda mada fulani ni shida, huwa tunashauriana, sio vema kuruka. Ni vema kumtafuta mwalimu ambaye anaweza akaimudu ile mada vizuri na watoto wakaelewa. Kwa hiyo huku chini wenzetu wanaosaidia haya madarasa ya huku chini lazima tuhakikishe wanawavusha vitoto vizuri wale watoto, ikiwa ni pamoja watoto wahakikishe wanamudu zile KKK. Kwa hawa watoto kama wakiandaliwa vizuri, huku wanapanda vizuri. Sijui kama tunaelewana hapo, ndugu viongozi wenzangu. Ndio, lakini ukiachana na hilo, huwa tuna utaratibu wa kambi. Kambi zinasaidia. Tunawaita wazazi, tunawashirikisha, tunawaeleza hali halisi ya taaluma, lakini pia tunawapa na mikakati yetu. Kwa hiyo miongoni mwa mikakati ambayo tunawapa ni pamoja na uwepo wa kambi, hasa kwa madarasa ya darasa, hasa tunakuwa tunajikita sana na darasa la saba. La nne hao huwa hatujawahi kuweka kambi kwa sababu wale ni bado watoto wadogo, wanashinda kujimudu baadhi ya vitu. Na kila mwezi tunakaa vikao. Hivyo vikao ni vya tathmini. Tunatathmini na kuona kwamba tunatembea au tumestaki, na kuelezana ukweli kama tumekwama, changamoto ni nini. Kila mwaka huwa tunakuwa na malengo. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na malengo ya kuhakikisha tunapata A50, A za jumla za darasa la saba. Mwaka huu tulikuwa na lengo la kupata A70. Watoto waliosajiliwa ni watoto 124. Tuna imani na watoto wetu, tuliwaandaa, walipata kile wanachotaka kupata na kwa wakati.